Tafadhali, ili wa kwanza kupata zile update kali, video kali, fanya kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa Naam, yeah. Yes, ni kwenye chaneli yako pendwa tu ya Masesyo Online TV ndo unapata update kali kila siku na mambo moto moto, boy wa moto moto. Yes, na leo nimeona nikuletee story au funzo dogo ambalo linafundisha katika maisha. Ukilisikiliza labda unaweza ukapata kitu fulani katika maisha ili uendelee. Najua vijana wengi tunataka tuendelee tufike mahali fulani. Kwa hiyo sikiliza funzo hili, aidha linaweza kukufikisha sehemu fulani au likakufikisha mbali kidogo. Ya, kama kawaida Waswahili wanasema nani aijuae kesho, na hakuna aijuae kesho. Kama tunavyojua wengi watabiri walitokea na kusema maneno ya uongo. La mwaka takribani ni miaka 7 au 15 imepita. Ya, nikujuze tu mwaka 2005 DiamondPlantinumz au Mnyama Chibudi Chibudenga aka Simba alisafiri kwenda Tanga kuomba performance au kuperform kwenye show ya Q Chillah. Yes, mabouncer wa Q Chillah walipojaribu kuelekezwa na msanii DiamondPlantinumz wakambeba juu juu na kumchania t-shirt na kumtupia nje. Bahati nzuri Q Chillah alijulishwa kuhusu purukushani hizo na alipoenda akasema aruhusiwe kuingia na apewe nafasi ya kuperform. Ni mtu mzima DiamondPlantinumz nayemwelezea hapa leo. Wale mabouncer pengine wanatamani kuwa mabouncer wa DiamondPlantinumz, lakini haiwezekani. Joseph Kabila aliwahi kuelezea kuwa kipindi anaishi Tanzania aliwahi kushushwa kwenye basi polini huko mkoani Iringa kwa sababu hakuwa na nauli ya kutosha. Alijaribu kumwomba konda amshushe angalau mahali penye mji, lakini hakumuelewa, akamtelekeza polini. Akatembea kwa mguu hadi Nyololo ndipo akapata msaada. Leo yule konda pengine anatamani kupata nafasi walau ya kumwomba msamaha Kabila, lakini haiwezekani. Hakujua na pengine labda hakujua kama aliyemshusha polini angekuja kuwa rais wa nchi yake. Mwanzoni mwa miaka ya mwaka 1980, meneja wa hoteli moja ya kitalii huko Hangzhou alimnyima kazi Jack Ma. Baada ya Jack Ma alianzisha kampuni ya Alibaba na kumwajiri mtu huyo aliyemnyima kazi, yani kuwa meneja masoko wa online au action hosting ya Alibaba. Donald Trump aliwahi kuajiliwa na Michael Tyson miaka ya 80 kama mshauri wake wa fedha, ila leo Trump ni rais wa USA Marekani, United States of America. Isitoshe, Tyson anatamani Trump ampe ajira. Maisha ni kama sarafu iliyotupwa angani, huwezi kutabiri itadondokea upande gani, upi na sehemu gani. Hakuna anayedumu kwenye madaraka milele, hakuna anayekuwa tajiri milele, hakuna anayekuwa maskini milele. Ikumbukwe kuwa hakuna mtu anayekuwa maskini milele na mali hazidumu, zinapotea muda mwingine. Ya, tumia nguvu zako, utajiri wako na mamlaka yako kwa hekima, ukijua kuna kesho. Siku zote simamia haki, usimzulu mtu, usimnyanyase wala kumkandamiza mtu yoyote, yani kumkandamiza mwenzio kwa sababu tu ya mali au nguvu na madaraka ulionao kwa sasa. Ni madaraka ambayo yanapita, na kitu kikubwa tu jamani, tukumbuke Mungu ndo mkubwa na Mungu ndo mweza aliyetuleta duniani. Kwa tusisahau kuomba na yani kumwomba Mungu hekima na baraka azidi kutuongezea ili tupate kupata riziki, tuwe tunagawana riziki. Mungu ndo mkubwa na Mungu ni mwema wakati wote, na nimeona nikuletee update kali, yani nimeona nikuletee update kali kama hiyo, informa wangu nguvu. Yes, mimi nipende kukwambia me amount you na wapenda. Yes, asante.